Tuwe kitu kimoja. Wakamba hawezi kaa nje ya serikali, hiyo sio desturi. Na sisi tunajuanga hawakai nje ya serikali, maana ni watu wanajipanga. Kupata barabara ni serikali, kupata maji ni serikali, kuendelea vizuri ni serikali. Nyinyi mtakaa nje? Nyinyi mnakaa nje? Na mtakubali mtu awafunze nyinyi mkae nje? Nyinyi hamjawahi kukaa nje, na hii ni serikali yenu. Hii ni serikali yenu, maana sisi tunaelewana. Hey, fire! Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Kwa historia ya Kenya, umewahi kusikia rais anayeongea kuhusu bodaboda? Si ni huyu wa kwanza? Kwani bodaboda ilikuwa inajulikana kwa Kenya? Kwa sababu bodaboda ni hustler. Una hustle asubuhi ukijitafutia ili ulipe rent, ili ulipe pesa ya watoto, ili ulishe jamii yako. Unaamuka usiku, ulali na hiyo baridi na kukimbia upande ule kuchunga customer upate pesa, maana you are hustler. Na nani hustler kubwa? Si ni Ruto? Ni Rais Ruto ndiye hustler kubwa. Ndiposa akakumbuka boda boda, yaani bottom, bottom. Wacha nisikie vizuri, bottom, bottom. Nani ako bottom hapa? Si ni boda boda? Si ni boda boda? Leo nimekuja kujionea. Sasa Mheshimiwa Kawaya, umefanya vizuri kuungana mkono na Rais William Samoei Ruto ili wakaaji wa hapa wapate bodaboda.